Simba wamekuwa na tabia moja ya hovyo sana ya kutengeneza presha kwa waamuzi kwenye kila mchezo ambao wanakwenda kucheza na Yanga. Na juzi ndugu yangu Ahmed Ally ametoa kauli moja ya hovyo sana kwenye mpira kusema kwamba mwamuzi akikataa goli letu ndio watajua sisi ujinga wetu ukoje, sijui vitu kama hivyo, sijui consequences zake zitakuwa kubwa sana. Ni kauli ambayo haina maana. Kwa hiyo kumekuwa na pressure kubwa sana ya waamuzi. Hawa watu wamenilia waamuzi wa nje wakaja wao kutoka Misri na tukawafunga vile vile, si ndio bwana? Wametaka sio mwamuzi gani apumzike, kaja mwingine tumewafunga vile vile. Kwa hiyo issue sio waamuzi, issue ni uwezo wenu. Ndio maana hata hii nimesikia kwa Dar es Salaam mwamuzi anakuja kutoka Morocco. Mimi nimefurahi. Wallahi nimefurahi, yaani moyo wangu umekuwa na amani kwa sababu tunataka mechi ichezwe tuwashone kama ile ya Misri. Yaani watoke wapigane wenyewe, wasitafute mtu wa kufanyaje wa kumsingizia. Hii ni tabia ambayo hatutakiwi kuichekea. Waamuzi ndio wale, yani waamuzi katangazwa mechi. Bado umetangazwa? Nani? Sijui, lakini palikuwa pana hizo. Msomali. Haya, eti Kisugu bado. Haya, Kisugu eti anaamka naye Kisugu na nyie mnampelekea mic, eti Kisugu anasema yule refa sio Msomali ni mshabiki wa Yanga tawi. Kweli kabisa na nyie mnapost yani kama ni habari. Mtu wa hovyo tu kwanza nauli ya kuja kakosa. Nauli ya kuja huku nini ukakosa Kisugu kaniomba mimi asubuhi. Subiri. Kisugu nauli ana. Ngoja yuko wapi hapa?
Line yake kabisa.
Mtu wa hovyo yule Kisugu anakuja eti anasema kwamba Mikoi Kisugu yuko wapi hapa? Asubuhi.
Cheki line yake.
Nikamwambia Ali Mikoi huyu hapa.
Umemtumia?
Hana nauli ya kuja. Mtu yuko zake Tandale anaanza kuponda waamuzi. Tandale kakaa pale. Waamuzi wale bwana wa kule nauli na kamaliza kuongea, bwana Ali mfanyie mpango nifike Zanzibar. Nikamwambia haya umeponda waamuzi. Haya huku sasa unakujaje?